Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kipindi chetu cha Zungumza na Mardhiya. Wakuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Siko peke yangu, bali naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhiya. Karibu sana Sheikh, tafadhali.
Barakallahu fik.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida.
Tayyib.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Faya ummat al-islam wa hurras al-aqida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napokea kijiti kwa niaba yako mtazamaji mpendwa kwa kusema wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, mara baada ya mukaddima ambao uliotosheleza kabisa na ulioshiba. Kwa sasa moja kwa moja tuingie katika maudhui. Tulizungumza kuhusiana na ulimi, shukrani. Leo inshallah.
Leo tutazungumza mukhtasar wa masala ya tiba.
Tayib, naam, vipi hapo?
Tiba hizi za kisheria, tiba za kuwatibu watu waliorogwa, tiba za kuwatibu watu waliotupiwa mashetani, tiba za kuwatibu watu waliofanyiwa kijicho, hasadi.
Ndiyo. Naam. Naam. Tayib.
Ni tiba ngumu sana, lakini ni tiba ambazo ukizifuatiliza vizuri, wewe unaitibu ukafata misingi ya tiba hiyo, basi watu watafaidika na watu watapona na mambo yatakuwa sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Tayib. Ndiyo. Naam. Namna gani?
Tiba hizi zinahitaji vitu viwili vikubwa.
Vipi?
Kwanza, kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hatua ya tiba.
Naam.
Yani unamtibu mtu, usijione wewe tabibu kwamba labda wewe ni mtu special sana kwamba watu bila ya wewe hawatoweza kutibika.
Eiwa. Ndiyo. Naam.
Ukilieka hiyo basi itakuja kibri. Kikija kibri, tiba yako itaanguka, utakuwa huwezi kutibu watu wakafanikiwa.
Subhanallah. Tayib.
Lazima utangulize kwamba mimi ninayetibu namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ashasema id'uni astajib lakum, niombeni nami nitakujibu.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo namuomba Allah amtibu mja huyu mwenye matatizo haya aliyonieleza, basi Mwenyezi Mungu atamtibu.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo msingi wa kwanza wa tiba, tawakkal ala Allah fahuwa hasbu.
Tayib. Ndiyo.
Peleka kwanza tawakali yako, akili yako, mawazo yako, kila kitu mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Tayib, naam.
Na jambo la pili kabisa, usije ukajaribu kuchanganya tiba za Qur'ani al-Karim kwa kumtegemea Allah na shirki.
Ndiyo. Naam. Vipi hapo eh?
Aiwa, kuna watu wanawezekana wakawa wanatia shirki katika tiba zao bila wao kujijua kama tayari washaingia katika ushirikina na wanawaingiza wale wagonjwa wao katika shirki.
Tayib. Ala.
Naam.
Naam. Tayib, namna gani?
Sasa unafika kwa mtu anakwambia lete kuku, analetwa kuku pale, anachinjwa kwa mdomo, halafu anapaparika papa huku inasoma suratu Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin.
Ndiyo. Subhanallah.
Ndo kazi ya Yasin hiyo, hiyo ndo kazi ya Yasin.
Kweli. Hapana.
Umeelewa vizuri?
Tayib.
Bimaana hapo tayari wewe unaidogosha Qur'an, unaifedhehesha Qur'an.
Naam.
Kuku anachinjwa kwa mdomo, anapaparika. Sio sheria kuchinja kuku katika hali ile.
Subhanallah. Tayib, hakika.
Sasa hii si tiba, huu ni ushirikina.
Ndiyo.
Kuna mwingine leo anamwita mgonjwa, anamwambia umevaa nguo, abadilisha, anabadilishwa na vishwa vitambaa vyekundu vyeusi, umeelewa vizuri eh?
Naam. Tayib.
Achukuliwe maji, aanze kumwagiwa maji kuanzia kichwani mpaka miguuni. Tena anayemwagiwa maji ni mke wa mtu, anamwagiwa na mganga, anaambiwa anatibiwa na mumewe yuko pale, endelea tu mganga.
Subhanallah. Allahu akbar.
Huo ni unafiki, umenifahamu eh?
Tayib.
Hiyo haifai, hiyo si tiba.
Subhanallah.
Hapo zinaingizwa na khawasi za kisheitani.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo anawezekana yule mgonjwa akapata kama ahueni hivi, kama nafuu ya siku mbili tatu, mkaona na mganga kiboko, kumbe la, shetani kampuruzia ili nyinyi muamini yale yaliyofanyika, hali ya kuwa si sheria kufanyika mambo kama yale.
Ndiyo. Ndiyo, naam. Hakika. Subhana.
Sasa hii si tiba.
Tayib, naam. Naam,
Tiba mmesema kwanza mtangulize Allah, pili ondoa shirki.
Aywa.
Unaelewa?
Ndiyo.
Kumtanguliza Allah bimaana unapomtibu mgonjwa, amekuja mgonjwa ana matatizo yake, mwambie akuelezee.
Ndiyo. Naam.
Usiwe kama mtabiri, mimi nishayajua matatizo yako. Umeyajuaje?
Kweli.
Alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim.
Subhanallah. Ndiyo.
Mungu peke yake ndio mwenye ilmu ya ghaib.
Naam.
Tayib, ndio
Umeelewa vizuri? Allah anaweza akakufungulia utambuzi wa mambo, ile araf.
ni kweli.
Akaja mgonjwa, Mwenyezi Mungu huyu anasumbuliwa na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kichwani ikaja, Mwenyezi Mungu akakufahamisha.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini si kwamba ile ni ujanja au kwamba umwambie mimi nishajua matatizo yako. Mwache akuelezee, halafu tizame na zile khawasi zilizokuja katika rasi yako, je, ziko sawa?
Ndio. Tayib. Naam. Hakika.
Kama ziko sawa, basi hakika hilo lilokuja liko sahihi, unamtibu mgonjwa katika sunna na sheria.
Ndio. Tayib.
Umeelewa eh?
Naam.
Sasa usiweke matumaini kwamba wewe ni special. Weka kwamba wewe una mtihani.
Ndio.
Huyo mgonjwa katoka kawacha watu wangapi, kaja mpaka kwako anataka kutibiwa.
Kweli.
Huo ni mtihani, Allah anakupima na anataka kukutizama.
Naam.
Kwa hiyo ni kazi moja ngumu sana.
Hakika kabisa.
Mara moja unaweza ukajikuta unaingia katika shirki ukiwa ni mtabibu na unatibu kwa maslahi au unatibu kwa vitu vingine au unatibu huzingatii Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda haya au hayapendi.
Subhan. Tayib. Naam. Ndiyo, tayib. Asante, anayapenda haya au hayapendi. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea na maudhui yetu kuhusiana na tiba sahihi iko namna gani, kumtegemea Mungu na usijiegemeze wewe. Tunaendelea na nyingine. Tayib.
Tiba ni Qur'an.
Naam.
Wanunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahma.
Naam.
Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani, ndani ya hii Qur'ani kuna ponyo, kuna shifaa, watu wanapona maradhi yao, na kuna rehma ndani yake.
Ndiyo. Tayib. Katika Qur'ani. Naam.
Na Mungu akikumiminia rehma na ukapata ponyo la Qur'ani, wewe ndio umetibika kuliko watu wote.
Ndiyo. Naam. Mashaallah. Tayib.
Qur'ani ina kila kitu.
Ndiyo.
Umeelewa vizuri eh? Tiba zimo ndani ya Qur'ani, haijaacha kitu.
Kabisa kabisa.
Magonjwa yote unayoyajua wewe, yawe ya kidunia, yawe ya kichawi, yanatibiwa na Qur'an na yanaondoka.
Naam. Tayib. Hakika kabisa.
Tunakutana na watu wana kensa, tena kensa kweli kweli.
Naam.
Unamsomea Qur'ani aya maalum za kuondosha maradhi, anatibika.
Ndiyo. Naam.
Aya maalum za kuondosha maradhi kwa idadi maalum inayotakikana.
Za kuondosha maradhi. Tayib. Ndiyo.
Umeelewa eh? Kwa mfano ukimsomea mgonjwa ile aya ambayo tunahitaja sana ya Nabiullahi alayhi salatu wassalam Ayub.
Hakika. Naam. Ayub alayhi salam.
Ayub aliumwa miaka 18, 19.
Tayib. Ni kweli.
Hamjui anaingia wala anayetoka.
Tayib.
Umeelewa eh? Madonda mwili mzima.
Naam.
Umeelewa vizuri?
Hakika.
Lakini hakukufuru. Akakaa siku tiba yake akajua ni Qur'ani. Ni aya ambayo imezungumzia maradhi ya Ayubu.
Naam.
Ile aya ushafahamu eh?
Tayib.
Wa idhnada Ayub, Mwenyezi Mungu Nabii Ayub alivyonadi kwa Mola wake, inni massani ya shaitan.
Tayib.
Aya nyingine imekuja binusubi wa adhab.
Wa adhabi. Naam.
Ushafahamu eh?
Hakika.
Urkudh birijlik hadha mughtasilun baridun wa sharab.
Birijlika. Tayib. Wa sharab.
Aya moja imekuja hivyo, na nyingine inni masani ya shaitan wa anta arhamur rahimin.
Naam. Rahimin. Naam. Sahih.
Umenifahamu? Bidhurri, inni masani ya shaitan bidhurri wa anta arhamur rahimin.
Bidhurri. Naam.
Aya hizi ukizichukua ukimsomea mgonjwa ambaye ana matatizo ya kupooza au ana matatizo ya kalala kitandani muda mrefu au kazibwa kauli.
Ndio. Naam. Ndio. Tayib.
Kuna wachawi leo wanaziba kauli, watu wanakuwa mabubu, hawasemi, na alizaliwa anasema.
Kauli. Naam. Kweli. Hakika. Naam.
Ukimsomea aya hizi basi atanyanyuka, atasema, sauti itatoka, lakini imanan wa iktisaba.
Alhamdulillah. Naam. Tayib.
Bila ya imanan wa iktisaba hawezi kutibika mgonjwa huyo.
Naam. Ala.
Sasa aya hizi utazikuta ndogo mbili, lakini zina faida kubwa kwa maradhi kama hayo.
Hakika.
Lakini kila ugonjwa una dawa yake na kila aya inatibu maradhi yake.
Naam.
Sio kwamba aya hii ukaenda ukamtibu mtu anaumwa na kichwa ukasema atatibika.
Ndio.
Yule ana aya zake.
Ala.
Unatizama katika Qur'ani historia.
Tayib.
Je, hao walioumwa na vichwa ilifanywa nini? Zilisomwa dua gani? Qur'ani gani?
Ndio.
Shifa gani ilikuja kwao?
Naam.
Ingawa Qur'ani yote ni shifaa, lakini kila kitu kina mahala pake na wakati wake.
Tayib.
Huwezi ukaenda msibani ukaanza an-nikahu min sunnati faman raiba, utaonekana chizi.
Hakika ni kweli.
Unazungumzia mambo ya harusi msibani. Huwezi ukaenda harusini ukaanza almautu yati baghtatan walqabru sunduku al-amal.
Sahihi kabisa. Naam.
Vipi wewe? Hapa hapana mauti, hapa hapana harusi.
Hakika pana harusi. Naam.
Kwa maana na ugonjwa hivyo hivyo, anaumwa na kichwa, kuna aya zake na utaratibu wake wa kusoma kumtibu kichwa.
Ndio. Naam. Naam.
Kwanza uchambue kichwa hichi ni kichwa sawa sawa ama kichwa cha kurogwa ama kichwa sheitani anatembea katika mishipa hii ya hichi kichwa, na sheitani huyo wa aina gani?
Tayib. Naam. Hakika. Naam. Gani? Tayib.
Umeelewa eh?
Naam.
Manake kuna mashaitani wengine, wewe unasoma na yeye anasoma, unasoma na yeye anasoma.
Hakika. Ni kweli. Na yeye anasoma. Subhanallah.
Tushakutana nayo haya. Watu unamsomea mtu na yeye anasoma.
Allahu akbar.
Sasa upate gia namba 4 pale, ujue dua gani ya kusoma ili huyo ashindwe kuisoma.
Ndio. Naam.
Kuna hazina ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Jini wa aina yoyote mbaya hawezi kuzisoma, lazima uwe nazo silaha zile uweze kuzitumia pahala panapostahiki.
Naam. Hakika. Ndio.
Hiyo ndio tiba, na haya hawezi kuyajua mtu ila aliyefunguliwa na Mwenyezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taban aliyefunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa hakika ni fani na kipaji maalum, na leo shekhe anatiririka namna ya kuweka ule usahihi wa tiba. Twende mapumziko, tukirudi tutaendelea inshallah. Taban tumerudi tena, mada ni kabambe na moto moto, usahihi zaidi katika tiba. Naam Sheikh, tunaendelea.
Qur'an ni fani na Qur'ani ni tiba.
Ndio. Naam. Ndio.
Qur'ani ni shifaa.
Naam.
Qur'ani we unachukua maji unayasomea Qur'ani, yanakuwa si maji tena, yanakuwa dawa. Maji tu haya, maji yoyote, chupa yako ya maji yoyote yale, unaelewa vizuri eh?
Mashaallah. Ndio.
Ukichukua yale maji ukinywa, kwa kuyasomea, ukisha kuyasomea ukampa mgonjwa akanywa, anaweza kapona mgonjwa kwa maji tu, maradhi ambayo alikaa nayo miaka, umeelewa eh?
Naam. Ndio. Mashaallah. Tayib. Subhanallah. Ndio.
Akaja akapona kwa kupitia maji. Bwana, tushafanya haya ya maji, mtu anaenda kununua mwenyewe dukani, anayaleta, yanasomewa, anakunywa, anapona.
Ni kweli. Naam. Ndio.
Na tena tiba ya maji ni tiba kubwa sana, kwa sababu maji yanapita katika mishipa yote ndani. Kwa hiyo kama kuna shetani, kuna uchawi, kuna sihiri, kuna jambo gani baya ndani ya mwili wako, basi maji yale kwa vile yashapigwa kisomo cha sawasawa na kisomo kinachotakikana kimenuiliwa sa kwa huyu mgonjwa, Mungu muondoshee maradhi yake na uadui wa kula adu wallahi baqi, na hata maadui wengine watakaokuja baadaye washindwe kuweza kumroga huyu, basi harogeki huyo mtu tena, shamtengenezea hazina, harogeki hata ufanye nini uweze kumroga.
Naam. Tayib. Naam. Ndio. Naam. Tayib. Naam. Allahu akbar. Tayib. Subhanallah.
Umeelewa eh?
Naam.
Watu leo wamemezeshwa, utasikia mtu kamezeshwa Qur'ani yule ndio maana harogeki.
Ndio.
Hapana, ni maji.
Ala, yana umuhimu mkubwa kumbe maji.
Maji yanasomewa sana.
Allah.
Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Mungu anayasifu kwamba yeye analeta uhai, kila kitu kinahuika, maradhi yanaondoka, mwili unanyanyuka.
Tayib. Ndio. Naam.
Leo madaktari wanatuhusia, ukiona wewe una matatizo kunywa sana maji, hata hajasomewa yanakutibu.
Naam. Ni kweli. Hakika yamesomewa.
Sikwambii leo umpelekee Sheikh wa Tamaman pale ukamwambie bwana nisomee haya maji, akayasomea Suratul Fatiha 40.
Naam. Hakika. Tayib. 40. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Tayib. Naam.
Hata Mkristo anaisoma hii Suratul Fatiha, kila mtu anaijua.
Kabisa. Naam.
We hii ikisoma mara 40 katika maji ukinywa, wallahi unapona maradhi.
Naam. Alhamdulillah, masha Allah.
Inatakiwa tu imanan waktisab kwa msomaji na wewe unaifanyiwa, umeelewa eh?
Wahtisaba. Ndio. Tayib.
Lakini watu leo washazoea ushirikina.
Kabisa.
Anataka mtu aende pahala, akifika pale kwanza ziwekwe kuni, ambwe ingia ndani ya makuni huko ujichome huko na misumari, apelekwe kwenye mapango, shanifahamu vizuri, abakishe kichwa tu hivi, alafu apigwe makonzi, aseme ndo sasa hapa natibiwa.
Ndio. Ndio. Naam. Hakika. Subhan. Naam.
Tabu tabu, anadhania yeye tabu tabu ndio tiba. Unaweza ukatibiwa ndani ya dakika 5 na ukapona maradhi ya miaka 100.
Naam. Ndio. Ndio. Mashaallah, bila hizo tabu. Tayib.
Naam, bila ya tabu zote hizo. Ushanielewa?
Naam.
Mungu kampa kipaji huyo anayekutibu na anajua njia za kutibu.
Hakika kabisa.
Ndio nilivyosema mwanzo, kila ugonjwa una njia zake na taratibu zake, lazima ajue.
Ndio. Naam. Ndio.
Na hili jambo si la kukaa darasani kulisoma.
Naam.
Ni kitu maalum, utambuzi kwa watu maalum ambao Allah anawasifu, anawaita hawa al-a'raf, watu wenye kutambua mambo, wachambuzi.
Ndio. Ndio.
Allah anawamiminia rehma zake maalum ya kutambua.
Watu maalum wa tayib.
Naam, si kila mtu, si kila mtu.
Naam. Ndio.
Inawezekana katika watu mie simo, sizungumzii mimi, lakini wako watu maalum ambao ni aarafu, wanatambua mambo, wanatambua magonjwa.
Naam, tayib. Hakika. Tayib. Naam.
Lazima ujue unakwenda kwa nani, usije ukaenda kwa mshirikina, hata kama anasoma Suratul Fatiha au anasoma Yasin.
Ndio. Naam. Ndio.
Maanake watu wanazigeuza Qur'ani sasa hivi wanazifanyia ushirikina.
Hakika kweli.
Tasoma Yasin, kuna kitambaa kimechorwa manyota nyota, kina bichwa la mtu, lile tambara limewekwa mbele, linahusiana na nini na Qur'ani hii?
Subhanallah. Kweli.
Nini inahusiana matambara haya?
Haihusiani. Haihusiani.
Kuchorachora kwa marangi mekundu haya ina faida gani?
Haihusiani.
Rangi mekundu na hichi kinachosoma?
Hakuna.
Ushirikina tu wanatengeneza vile, wanafahamu, mwisho ukavunjiwe manazi, nazi yenyewe mara inakukata kwenye miguu, ina faida gani?
Naam. Subhanallah. Allah, haina faida.
Umeelewa vizuri?
Hakika.
Tiba sio utaratibu wake huo, huo ni ushirikina, huo ni shirki.
Ndio, subhanallah.
Tujitahidi sana, na hatari sana kuingia katika shirki.
Naam.
Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushriku billahi inna shirka la dhulumun adhim.
Naam, tayib. Naam.
Ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, Usiende kwa waganga kuku hawa, kwa ushirikina.
Allah. Tayib. Ndio.
Usifanye tiba za kishirikina, wala usiende kwa wachawi, wala mwenyewe usifanye uchawi.
Naam. Ndio.
Inna shirka, hakika ya ushirikina, la dhulumun adhim, ni dhulma kubwa sana.
Naam. Tayib.
Ukisikia kama kuna dhulma duniani, dhulma kubwa ni kufanya ushirikina.
Subhanallah.
Unaona, kwanza umeidhulumu nafsi yako.
Ala. Ndio.
Katika dhambi ambayo Allah haisamehe ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwenda kumpiga ramli, kutizamia, kupiga bao, kutizama mambo yako, ni yote ni shirki.
Mwenyezi Mungu, naam. Hakika. Tayib.
Mtume anasema man ataa rafan, yule ambaye anamtii mpiga ramli, amekwenda tu kwa mpiga ramli, akapiga ramli kisha akawa hajamuamini, lakini kapiga.
Subhanallah. Tayib. Amekwenda. Naam. Aha. Naam.
Lam taqbal salata 40 yauma, Mtume anasema siku 40 Allah hakubali ibada ya mtu aliyekwenda kwa mganga wa kishirikina.
Subhanallah. Allahu akbar hasa.
Siku 40 hakubali ibada yako Mungu. Angalia balaa hilo.
Hakika balaa kubwa sana.
Hapo hujamkubali mganga, yani ulikwenda tu lakini hujamkubali.
Ala hiyo kwenda tu.
Umeenda tu.
Subhanallah.
Kasema maneno yake pale mtaani kwako hakuna mtu mmoja mfupi hivi ana kipara kacha Salum Kaka.
Tayib.
Yupo.
Da.
Umesema tu hivyo. Huyo ndo alokuroga. Ukasema huyo hawezi kuniroga mimi, huyu mganga muongo.
Ndio.
Lakini umekwenda 40 siku hakubali Allah ibada yako.
Subhanallah. Ndani ya siku 40 unachokifanya.
Asikuchukue mtu atamaa kwamba tuende pale kuna babu anaona sana.
Ni kweli.
Anaona nini yeye?
Kweli.
Ushanifahamu eh?
Hakika.
Hakuna kwenda kwa washirikina.
Ndio.
Tizama, anakwenda kwa mtu wa Qur'ani, anakwenda kwa mtu wa kisunna, nakwenda kwa mtu anafanya jambo hili linatoka lina radhi ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Hakika. Ndio.
Anakwenda kwenye dua, dua nenda. Dua ni ibada.
Hakika. Tayib.
Nenda kafanye dua. Ukiwa na matatizo kimbilia katika dua.
Naam.
Fanya mwenyewe au nenda kwa mtu akuombee, si mbaya.
Hakika kabisa.
Umeelewa eh?
Tayib.
Lakini mambo ya kukaa kwenda kwa wapiga ramli hawa, watizamia hawa, ukatizamia, niangalie jina langu, niangalie matatizo yangu, nitajie jina la mama yako, ndo wanakimbilia huko sana.
Naam. Subhanallah. Naam. Ndio. Huko.
Maana yake kitanda kizai haram, pengine baba si wa kweli, wanafiki wakubwa hao.
Allah. Ndio.
Sasa yale ukienda alafu kaona huyu mkaniayusha tu, huyu sio mkweli, Mungu hakubali ibada yako siku 40.
Ala. Subhanallah.
Sasa yule alokwenda kwa mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, akamwamini mpiga ramli anayoyasema, kweli babu, hivyo hivyo kama ulikuwepo Tawire babu, unaona, akayaamini yale anayoyasema.
Aywa. Naam. Tayib. Naam. Hakika.
Basi huyu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ameshayakanusha yote aliyoteremshwa kupitia kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad.
Subhanallah. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Hamwamini Mtume, hamwamini Allah, haamini Qur'ani, haamini Uislamu.
La ilaha. Allahu akbar.
Sasa tahadhar kwenda kwa watu kama hawa, lazima utizame tiba ina shuruti na nimezitaja.
Naam. Ndio.
La kwanza, mweke Mwenyezi Mungu mbele juu ya kila kitu, mweke Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tayib. Naam.
La pili, ondoa shirki.
Hakika.
Hakikisha jambo unalolifanya halina shirki.
Naam.
Wewe mtabibu ndio ninayekwambia hapa, na yule anayetibiwa hakikisha anakwenda kwa mtu ambaye hafanyi ushirikina.
Ndio. Naam. Tayib. Tayib, asante sana. Hafanyi ushirikina. Tumestafid na tumeelewa kuhusiana na usahihi wake wa tiba zile ambazo zinazostahiki, tuweze kuyafanyia kazi haya ambayo yaliyokuwa yamezungumzwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiya. Wakati ni ukuta, nasaha na hadia, tuondoke.
Nasaha, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na matatizo, nuksi katika maisha, mitihani, mikosi katika kazi zako, mashaka katika kiwiliwili chako, maradhi, nyumba yako kila siku haishi maradhi, mara mke mara watoto, ndani kuna mabalaa, maugomvi na vitu vingine mbalimbali, hakuna amani, majirani wanaumwa, ushanifahamu eh?
Tayib. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Tayib. Aiwa. Ndio, ndio. Naam. Aiwa, hakika kweli.
Ugonjwa haujulikani ugonjwa gani, mara mzazi anaumwa hujui mgonjwa gani, ushanifahamu?
Ni kweli. Hakika kabisa.
Tukimbilie katika dua na tuende katika dua na tuende kwa watu maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kweli wanafanya hizi dua. Naam.
Tayib, asante sana, na tunamaliza kipindi chetu na umeuelekeza mfumo mzima hapa wa namna ya watu kwenda wale watu, lakini sasa kuna wengine shekhe hapa kuwatambua hawa watu, maanake wengine wanapelekwa tu, wanapelekwa.
Wewe ukienda kwa mnasaba hujajua kama huyu ni mshirikina, na ukafika zikapigwa fatha zikapigwa dua, basi hapo ndo penyewe. Lakini ukifika pale ukianza unaweza ukampata kuku aliofiwa na babu yake.
Barakallahu fik. Ala.
Kimbia hapo, mwambie ngoja nikamchukue kuku aliofiwa na babu yake, ondoka zako. Na lete istighfar, mwambie Mwenyezi Mungu sikujua kama hili babu shirikina, shenzi hili nalo.
Hakika hatari kubwa sana. Naam, tabani hatuna la ziada mpaka hapa kwa namna anavyomalizia nondo Sheikh Salum Mardhiya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usahihi zaidi kwa haya yaliyozungumzwa, nambari ipo chini ya skrini hapo, alama ya kujumlisha 255 756 876777 au alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19. Wasiliana na gwiji nguli mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhiya kuweza kupata Mwarobaini juu ya mashakili yako. Hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na crew nzima ya Zinjibar TV. Dua tuondoke Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar.
Amin. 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 Allahumma salli.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Asante. Wa anta kadhalik.
Barakallahu fik. Hayakallah.
Wa bayaka inshallah.
Ahsante.
Asante. Shenzi tu.